Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa kina Baba Fahadi baada ya muda mwingi sana kutokuja kwenye hii nyumba jamani, kuitembelea, lakini kama unaiona hapa tumekuja kuwatembelea asubuhi sasa hivi na mapema kabisa tumekuja kuwatembelea, lakini naona mlango wa mbele wameufunga. Tujaribu kugonga mlango wa nyuma huku tuone kama tutafunguliwa.
Kuna kama kuna ufa
Wapi? Hapo. Hebu.
au ndo hapa?
Hamna uwazi huo.
Ah, ni uwazi wa ndani.
Uwazi wa ndani si ufa. Wamefungua
Sio wamefungua kwa hapo.
kwa nyuma. Pita.
Hodi. Ah.
Hodi.
Ah, Jafari.
Ah, baba mwenye nyumba.
Mami nyumba.
Baba mwenye nyumba. Shikamoo. Kavae basi shati tuje tuongee vizuri. Shikamoo.
Mafadi. Mnaendeleaje? Ndio.
Siku nyingi.
Ah, nzuri.
Mama Fadi. Haya. Nzeze. Ah, huyo. Akunya. Mtoto. Shikamoo.
Ah, wewe siku nyingi.
Vipi hali?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Za masiku.
Ah, salama.
Upo?
Niko.
Mbona itaa mpaka sasa hivi koni?
Kwa sawa.
Sasa kuizima.
Mesa kuizima, hebu izimeni hiyo.
Ah, kumbe umejenga na jiko jingine?
Na kajiko amejenga hapa jamani. Jamani kweli muda hatujaja kwenye hii nyumba.
Ah, kwa huku mmeamua kufugia kuku.
Ah, hamna, huko tunapigia deki kwa huko kupika unapika.
Ah, mna kuku tu ndo analala.
Kana ah,
Kuku ndo analala?
kuko nalala na deki humo inapigika.
Ah.
Unapika kama kawaida.
Ah, sasa kama mnaamua kukufugia kuku, fugieni kuku huku.
Sawa.
Sababu jiko mkaliweka tu hapa hapa.
Jiko mnaweka huku.
Sio vibaya.
Huku mnaweza mkaamua mkafuga hata kuku. Inakuwa sio vibaya.
Sababu kufuga nako ni kuzuri, si ndio? Cha msingi tu usafi uwe wa hali ya juu sana.
Basi cha msingi usafi tu.
Ah, Bwana Omari. Vipi? Waalaikum salaam, hujambo? Marahaba.
Ah, Sheikh Omar. Salamu alaykum.
Tumekuja kwa dadako leo.
Ah, mbona umeng'aa sana mshikaji wangu? Vipi tena wale alama?
Ulienda kwa bibi nini asubuhi asubuhi?
Kwa vipi? Hamna.
Ah, maana
Mbona umeng'aa hivi mwanangu wewe?
nimempigia simu asubuhi asubuhi, afa ananukia perfume.
Oh, hebu nige basi na mimi nijipulizie perfume.
Hebu kalete perfume. Ah!
Omari, unanukia perfume.
Hamna.
Nini una mchumba nini hapa mtaani?
Nimempigia asubuhi asubuhi, ambia mimi nipo zangu kwa dada huku. Ah, uko kwa dada.
Ulimpigia asubuhi? Ah, pale nilipokuambia umpigie.
Nikamwambia basi sawa.
Hata jana.
Eh.
Nikamwambia basi hapa.
Leo Omari bwana tumekuja tukuchukue tukupeleke kule hospitali, sawa?
Mm. Mm, sawa.
Kuna mtu aliniambia nikupeleke kule alafu tujue kinachoendelea ni nini, sawa?
Mm, sawa.
Vipi lakini mambo mengine?
Ah, salama.
Umekuja lini huku kwa dadako?
Nimekuja jana mida kama saa 8 hivi mchana.
Saa 8 mchana ndio ulikuja huku.
Eh.
Kwa huko siku ngapi huko?
Wa?
Huko utakaa siku ngapi?
Huko nitaka nikae kama siku 3 kutokana nilikuja huku ili nikauze fagio na mimi. Madhi ilipatikana tukaenda tukachukua kule.
Ah.
Ili twende wote mimi na shemeji tukauze angalau tupate hela kidogo.
Mkapiga kazi ya fagio na shemeji yako.
Eh. Mm.
Ah, kuna shida.
Inabidi akufundishe hata kutengeneza basi.
Kutengeneza pia akufundishe basi hata kutengeneza kidogo.
Au kutengeneza hata moja katika haya.
Ah, Adamu Baba Fadi ananenepa nyie. Vipi?
Sasa Mafadi yupo tena sinenepe kwa sababu gani?
Baba Fadi ananenepa au muongeza mke wa pili wewe?
Ala, marhaba, vipi hali?
Shikamoo. Safi vipi hali?
Safi, lete habari.
Safi za masiku.
Fresh kabisa.
Ulinipigia ndugu yangu, ukaniambia mwanangu mbona kimya?
Eh. Eh.
Mambo tu mengi, changamoto pia za maisha zinatufanya tunakuwa bize, watu tulikopa nao ni wengi sana, lakini tunamshukuru Mungu kama nyinyi mko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ndio. Inshallah. Sawa sawa. Eh.
Huwa naenda sana kwa bibi, taarifa zetu unazipata eh?
Nazipata.
Watu tunaenda sana kwa bibi, na leo tukampigia simu Omari asubuhi huyu, tukamwambia ajiandae, tunakuja kumchukua bali tumpeleke hospitalini.
Ndio.
Vipi lakini maisha, watoto, familia yote iko sawa?
Hospitali sawa. Maisha mazuri. Haina tabu. Wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri wote.
Wameenda shule wote?
Wameenda shule. Wote wameenda.
Ah, amebakia huyu.
Kabaki.
Wewe kwa nini hutaki kuanza shule wewe? Amenenepa kibonge.
Maji.
Zaka siku zile.
Kibonge.
Sisi
Kibonge.
hatuna muda mrefu wa kukaa.
Kibonge.
Tumekuja kumchukua tu huyu hapa ili tuondoke.
Mama Fadi, vipi hali za masiku?
Mm. Ah, salama. Ah, salama tu.
Unaonaje hali yako?
Ah, tujambo.
Mjambo familia?
Mm, wote.
Tulikumisi.
Mm.
Nikasema leo ngoja tuje huku huku. Maana Omari taka kwenda kule, nikamwambia Omari kaa huko huko.
Tutakuja kuna nini tupitie huku. Juzi taka tupite huku tukasema tutakuja. Kumbe kama Mungu tu aliandaa safari ya kuja huku.
Tulikusikia tukasema wewe una mambo mengi wewe.
Nisema ndakuja.
Bafadi vipi? Umeamua hapa kupatengeneza jiko sio?
Hilo jiko hilo.
Ah.
La kuni.
Ah, ko Baba Fadi.
Basi mimi nimeona kama mnafuga fuga kuku huku, basi kama vipi wekeza vizuri kuku.
Huku kuku analala huku.
Mm.
Eh.
Sisi huku tunafanya maarifa haya huku, jiko hili hapo nimelitengeneza hilo toka kipindi kile
Mm.
Huku tukipiga deki
mlokuja.
Mm.
Eh.
tunapikia vile vile.
Tunapikia huko na
Mm.
Ah.
huku kama mkaa tunapikia huko mkaa.
Ila huku tunakataa moshi.
Ah, kama mvua ikinyesha
Hata mkasi unapikia tu hata hapa. Wewe cha msingi tu kama unaamua kutengeneza huku kuwe ufuge kuku, sio vibaya.
Kuku huko tunafuga kuku, tunataka tupige na deki huko kote huko.
kukaa vizuri.
Yaani kikubwa tu ni usafi.
Usafi.
Zingatia.
Kwa leo Baba Fadi ndo fagio mlizokuwa mnaenda kuuza ndo hizi.
Ndio hizi hapo hizi.
Ah. I say na shemeji yako. I say.
Hilo na wazo zuri sana. Kumchukua shemeji yako kumshirikisha kwenye hivi vitu ni jambo.
Na kumchukua shemeji yako. Kwa nini ulimchukua shemeji yako sasa kuja kumuuze pamoja fagio?
Kwa kuwa huyu bwana kazi kanani sana, kazi hana wala nini, mashughuliko mengi hana nini wala nini, nikaona bora afadhali shemeji yangu tuende basi tukafanye kuzunguka zunguka hivi, unajua tunapozunguka zunguka kidogo nao napata alhamdulillah.
Eh. Eh. Eh, zunguka kidogo. Kweli.
Lakini vipi kwenye kutengeneza ana mwelekeo
Ana
Kwenye kutengeneza bado
bado.
bado, lakini si unamfundisha.
namfundisha, ndio namfundisha fundisha, bado hajaelekea elekea vizuri.
Basi umfundishe mradi asishinde tu nyumbani kule.
Sawa sawa, basi ni vizuri sana kama nanyi mtakuja mtatupa alhamdulillah, asante hapo bwana, kaongezee mzigo, basi itakuwa vizuri sana.
Kama anapiga piga pilika nyingine itakuwa ni vizuri. Eh. Hakuna shida. Hakuna shida, tutakuja kwa ajili yenu.
Ndio kama mtakuja kwa ajili yetu kuja kutugea bwana, hii hapa ikaongezeni mzigo, tunaongeza.
Sawa? Vipi lakini?
Mambo safi.
Hujaongeza mke wa pili?
Mimi nilisikia nikaambiwa baba.
Nilisikia za chini chini au tutaongea pembeni mama Fadi asisikie.
Au tuzungumzie pembeni. Mimi nikasikia kwamba Baba Fadi anaongeza mke bwana.
Wapi bwana? Hamna, hamna bado.
Anaongeza mke wala dili naruhusu bwana.
Tukasema basi sisi tutakuwa tayari kutoa michango
Basi.
Au nikutafutie dadangu wa Tanga huko mmoja mmoja tu aje hapo.
yetu.
Mupe mupe.
Tutafutie dada. Ukimtafutia dada wa Tanga huyo
Hata Shakila wewe mtafutie Shakila.
Shakira.
Hata Shakila tumtafutie.
Shakira naye.
atamtelekeza Mama Fadi ukimpa mtoto wa Tanga huyo.
Basi ndio hivyo. Basi jicho li hapa li jana limeniingia chelewa, basi linaniuma kweli kweli.
Nimeingia chelewa
Sasa sijui imevunjikia au vipi jicho hili.
kwenye jicho.
Kwenye jicho, ndani ya jicho.
Pole.
Umeniangukia kichelewa hapa basi bwana, alafu ilivyokuwa jekundu.
Tumeona.
Ndio.
Sasa sijui kama kimevunjikia au vipi hivyo
Itakuwa lishatoka. Chelewa haiwezi kukaga ndani kwenye nani.
Ila vumbi vumbi sijui.
Na hisi itakuwa ni vumbi tu hizo.
linaniuma kwa ndani ndani.
Itakuwa ni vumbi.
Kuna
Lakini hapa ndo linaniuma kwa ndani ndani. Hivi nataka nichukue chai ile nichemshe, afu nitizamie maji ya moto ya chai. Alafu napata
Ile nayo nasema.
Vipi baba mjengo? Mjengo naona umetulia.
hapa safi kabisa.
Sasa hivi shwari shwari.
Safi toka kama ulivyoondoka. Mimi hapa sina wasiwasi, umeme tunawaka hapa.
Kila siku mama naka.
Naona hata taa hii hujazima.
Naona mpaka taa sasa hivi hujazima.
Naona hiyo hujazima, umesahau.
Tajiri naye bosi ana shida. Tajiri naye unawavimbia kama umeme
Taji.
Hiyo bwana wamesahau sahau hiyo, unajua tena sisi watu wa kusahau, siku nyingine tunasahau basi mpaka tunakuja kukumbuka ndio tunazima.
unao. Ah.
Ndio hivyo. Basi mimi naekaga hapa shilingi ngapi?
Haya bwana.
Safari neno mambo ya milango hii.
Kwa shilingi 2500.
Unakaa siku ngapi mimi 2500?
Milango. Kwani ule mlango umewekwa wapi?
2500 kidogo nakaa
Siku ngapi?
Milango simewekwa huko ya chumbani.
kama siku hata siku 5 hivi au kwenye siku
Bado huku
Na kule wa mbele.
6 hivi.
Si ndio?
Hivi hapo unapoona au nimeweka lini sijui.
Ah.
Kuna kipindi kidogo.
kama tatu.
Unakaa umeme?
Nafikiri ni kwa sababu hakuna
Jamani.
Umeme sasa kwa DTV ndo nakaa kidogo.
Basi hapa TV ndio hivyo tu.
Jamani. Tuko ndani. Ah, mlango humo umewekwa chumba hivi viwili tu. Hakuna shida. Nahisi yule anayetuwekeaga mlango mambo alikuwa bado hajakaa kwake vizuri. Naona mambo akikaa kwake ataendelea kutuwekea milango mingine. Shomari. Haya. Tujiandae tuondoke.
Akina Sofia anakwambia akina kaka Fabinye mbona haji kutuwekea TV?
Anauliza eh? Wasema mbona hatuji kuwekea TV?
Na ungewavaa ingekuwa jana Jumapili.
vitu hivi vitu kidogo kidogo hivi.
Ungewavaa TV.
Ningewakuta, nitakuja tena jioni nahisi kama nikipata nafasi.
Nikamwambia wazee, nikamwambia wazee wale wana mambo mengi.
Eh.
Nikaone kimya.
Basi sawa, hakuna shida, si tunaenda beba hiyo mali tuondoke. Haya Adam, basi tuondoke.
Basi hamna shida. Sisi ngoja tumpeleke huko hospitali.
Si tunampeleka wa huyo mali hospitalini.
Haya, sawa sawa.
Tunaenda Kibaha kule sababu ilikuwa tunde tarehe 27 lakini hatukupata pesa.
Kuna mtu akatutumia hela.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii ndio tunarudi kule hospitali wakafanyie check up tena waone kwamba kuna shida gani au ameimprove kwa kiasi gani.
Mnaenda basi vizuri. Sawa sawa. Haya basi itakuwa vizuri.
Basi haya Mama Fadi.
Haya, karibuni.
Basi shukrani. Haya.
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 Ah, tangulia. Yaani tuko na Omari hapo, tunamchukua tunaenda naye hospitalini. Hospitalini kule Kibaha kule ndo tunaenda naye. Tunamshukuru Mungu tumewakuta kakina Baba Fadi kupo vizuri kabisa, nyumba yao imetulia, imetaradadi.
Kama watatuuliza tuambie bana tumezisha.
Jamani, Mungu mwema, tumafuta kweli machozi ndugu zetu.
Jina lako
Sasa hivi hapo kwenye mjengo wao mkali umetulia. Wow, mashallah.